Hiyo ni hiyo. Hiyo ndio hiyo. Ukiona unatoka. Ukiona unatoka. Ukiona unaondokea kule.
Unaondokea huko.
Ukiona unaondokea.
Ukiona unaondokea huko. Mnapanga tu line mkwe organize. Mwache kuwa kwa watoto wadogo. Ukiona ondokea wengine waone.
Ni mwanamke bwana.
Ukiona unaondokea, ukiona unaondokea. Unakuja kando.
Panga laini wewe.
Usirekodi sura. Usirekodi sura. Kwa sauti kwa watu.
Huyo.
Oya, ukiona unaenda hivi sawa. Ukiona unaenda hivi.
Oya, sio kukaa hapo dakika 3.
Kaa hapo dakika 3, ona
Ona unaondoka.
Dakika 3 inataka ile yenye
Wewe fungua rodi, kuna mwenye analetewa chakula huku.
Hello guys, mazee watu wenye wametolewa hapa wamekatwa sehemu zao za siri.
Oya, ukiona unatoka bwana, ukiona toka. Ndio wengine waone. Eh. Sio tunaona na unasimama hapo.
Kitu ingine hawa watu wajakaa sana. Ni ile tu maji imekuharibu. Hii maji ndio imekuharibu. Lakini hajakaa sana, hata kama hajakaa, ako kama mkono imekuwa ako ngozi iko sawa, lakini ile maji imekuharibu.
Fungue kamba irudi ndani. Kamba irudi sasa.
Ni wa Kayole.
Huyu mtu ameshikwa amekubali hata amekuwa akiua
Venye anaonyesha mkono, unajua ukiona sura hujaona.
amewekewa nini ameongea anasema Ameonyesha tu mgongo, si uso. Sura inaweza kutisha hata unaweza Sura
Sura inaonyesha. Wewe umeona tu ile mkono kirara tunararanga hivi. Saa venye ni hawekwi ni sehemu tu.
na kichwa iko. Kichwa iko.
Hiyo video mtu akienda
Utabaniwa akaunti hata itaangalia hata ita review. Utasearch account utaipata.
Kawa mwenye alitoka jana ilikuwa tu sehemu chini. Lakini mguu hauwekwi ikiwa yote.
Na juu ama hii ya juu ndio yake sasa.
Si ni tofauti tofauti.
Walikuwa wanaweka TikTok, YouTube huwezi.
TikTok wanaweka. Kama vile alinua hivyo juu mguu ilikuwa jana unaona TikTok.
Lakini mwili damu
Ndio kumbe hata watu wa Citizen walikuwa wanapiga tu gunia.
Mm.
Hata ingekuwa unaona je, huyo demu mwenye alikuwa anasema ati nataka hapa ni wa Githurai. Sasa ingekuwa ni mtu mwenye anatoka Githurai.
Juu niliona kwa mob, si tulikuwa huko.
Lakini Kayole
Ilikuwa wakubali
Peke yake. Na alianza na bibi yake.
Hata ilikuwa nini watu wa news
Yeye amejua tu hii.
But mtu ukiingia tu ndani unaruhusiwa kwenda
Nimeacha akihojiwa.
Atahojiwa na ataenda.
Hata yeye
Huyo ni mwanamke ama ni mwanaume?
Mwanamke. Leta media huko.
Leta media hapa hivi. Kuna story ingine hapa hivi. Leta media huko.
Tutakulipa hiyo story ishe. Unajua ni story wanataka ishe. Eh. Anaonyeshana kwa TV.
Maybe anaona
Eh.
Sasa jana walitupigatia kazi hiyo ni kwa zoezi.
Jana ilikuwa kukimbia hizo siku mbili na leo ni ya tatu.
Leo ni hatari.
Leo ni kukimbizana.
Waliona hatusikii moshi ya wai, tunataka ya pili.
Jana walibadilisha.
Tukaiachilia kwa kiwanja.
Lazima ukatwe magoti kando. Si atukiwa mzima.
Ukienda kwa mochari tu ikiwa hivi ndio utaona kila part.
Sawa, unajua
Watu wako full, watu wako full wameunganishwa. Ukiangalia ni tisa. But wale vipande ziko 15. Miguu, mikono.
Hazina.
Twendeni! Twende huko. Yeah, twende. Twende hapa tupewe hiyo mwili tubebe, juu ni mademu. Mtupee hiyo mwili tubebe. Hiyo mwili tutabeba. Kufa ni mara moja. Tupe gloves. Tunapeleka mwili. Nani gloves? Si wa mama. Tutabeba.
We, hiyo mwili pewa mama wabebe mpaka post. Tukue na backup.
Amkuwa mmetushika mikono.
Si ndio?
Mabaya na njema. Kuja.
Amelazwa hospitali, aligongwa
Bwana mwili zinauawa.
Morris. Poa sana. Leo umekuja huku.
Huyu ndio mwanahabari sheria mwenyewe.
Umekuja kutafuta
Wewe, mtuachie tubebe hiyo mwili.
Sasa hii ni channel gani?
Ndio tunapeleka sisi. Kesho
Inafaa uniweke kwa hiyo news.
Tunataka kutoa news.
Juzi nilipata huyo kazee huko sikumuona. Anaitwa nani huyo wa viatu hapo hivi? Mwenye anauza viatu huyo.
Hawa wanajipanga kutoa.
Ulikuwa na yeye.
Juzi Saturday.
Nipe namba yako. Kile kitu endelee hapa nitakwambia.
Hii ni kilio ya Kenya.
Nipe namba yako.
Andika.
Tunaenda hapa mbio.
Kile kitu na happen nafaa nikwambie.
0740. 445.
Umesikia wanawake? Muone mwili tubebe mwili bana.
5 888.
Sasa ukipata mtu mwenye ako na gari usiende naye.
8 mara tatu.
Tafuta mwenye ako na 250.
Hakuna cheni kuwekelea ati gari ndo, kwani gari ndo kila gari hapa?
Huyu mtu atakubeba na anakudunga shindano na anapiga simu na anachukuliwa.
Kwani ni hakuna.
Alafu
Fei.
Kwani watu wangapi wa gari tunawajua na wajai
1
Haya, cheni maji
1 2.
ndio Fei,
Iko sawa.
Mwili ingine ikipatikana hapa tapita mtaniangalia.
mnitumie sukari nikunywe. Chumi na hama hapa. Chuni kulingana na media ni riski.
Mm.
Si ni riski.
Mm.
Mtajua venye mtanipa.
Sawa, nitakupigia basi.
Lakini kila kitu ndamulika, ndakueleza.
Mm.
Ati kila sponsor mwenye ako na gari sasa hiyo ni ati yetu.
Lakini ndaongea na usiku. Umenielewa? Maana message imeandika ni kuriski.
Mm.
Mjue mahali mtanie, ndaongea nawe sawa.
Nitakuweka. Sawa.
Sime riski.
Mm.
Tupe hiyo mwili tubebe tupeleke.
Nakuelewa, enda unipigie.
Kuna nitakupikia sawa.
Nipigie simu.
Maliza kazi kupikia jioni.
Sawa.
Sisi wenyewe ndio tubebee namba yenyewe.
Nitafanya uchunguzi kamili. Sawa. Nikakupikia simu nitakueleza kila kitu.
Sasa wakiharibu mali safi.
Na bado kuna nyingine imebaki. Usiku jana kwa nini wamewakisha hiyo moto? Wakutaka ukweli ijulikane. Umeona hiyo moto? Wakutaka ukweli fanya nini? Lakini nayo umejua. Waliakisha saa 6 ya usiku.
Mhm.
Kwa nini jana hiyo bunduki? Jana watu wangapi wameumizwa na marisasi?
Wamama tupeleke mwili.
Ilikuwa ipate mwanamke wa mimba, ikapita kwa mwanaume.
Mm.
Mwingine akakongwa hapa, mwingine akakongwa kwa mguu. Jana. Saa kidogo Raila akaingia kukatuli.
Mm.
After Raila kuenda bado ni ngumu. Umenielewa?
Mm.
Hapa sio kurahisi.
Hapa kuna kubembelezana.
Umenielewa?
Mm.
Na hii Kenya naishi sasa ni kama ya Amin Dada. Mwenye alibeba viwete akamwaka wapi?
Mhm.
Na Kenya nilikuwanga na PC, PC imeenda wapi? Fei.
Mm.
Hii Kenya tuko na PC, PC imeenda wapi? Dadangu, imeenda wapi?
Sasa acha tutaongea jioni nimalizane na hii kazi.
Lakini choni nataka mtumie kitu nichukue nyumba.
Ni sawa. Haina shida.
Sababu nimesha risk.
Mm. Haina shida.
Umenielewa?
Mm.
Juu si wote wamefurahia.
Mm.
Hata mimi mtanipata nimekatwa nimerushwa hapo tu. Sababu gani Chebukati alienda? Ishikanisha hivyo.
Sawa, tutulie ndio isisikike huku.
Kwa serikali sio rahisi. Kuna siri. Nimeenda na sijaenda, bado niko Kenya. Na bado namulika Kenya. Kukufa ni siku moja. Na mimi ni Mluya. Hata ukinitupa kwa kunia, nitawasumbua, ndawaambia mahali niko.
Mm.
Na nikisikwa mahali penye mesikwa, wala naanza kumaliza wote one by one.
Mm.
Yes. Simu yangu kisha nitatua.
Namba ndio hiyo.
Simu yangu kisha natua.
Nataka kuishia saa hii huku ni kubaya.
Nimepigania hii kijiji ikarudi. Na kuomba. Ondoka, ukimalizana ondoka. Wengine wakuja wachukue, sababu pia wewe uko kwa risk. Umenielewa? Hapa sio kwa rahisi. So aje achukue.
Watasikia.
Sisi ni wa Kenya. Tuwafiche nini? Kwani wewe ni mwoga?
Siwaambie ukweli.
Hiyo simu yako itachukuliwa nyuma. Yeye anaweka tu nyuma.
Naweka simu huko nyuma. Guy.
Nataka nitoke hapa.
Heri tuende huko post, si ndio?